Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa chaneli yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa mara baada ya kugonga nyundo kwa aliyekuwa kocha wao Nasreddine Mohamed Nabi ambaye mpaka hivi sasa anaihudumu katika klabu ya Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika ya Kusini. Nasreddine Mohamed Nabi ambaye ana mgogoro na klabu yake ya pale South Africa walipofikia makubaliano ya kumtaka apumzike kwa muda, huku wakiendelea kuchunguza mwenendo wa klabu hiyo kama watahitaji kuendelea naye au wataachana naye. Uongozi wa Kaizer Chiefs bado haukumpa mkono kwa heri kocha Nasreddine Mohamed Nabi, hali iliyofanya kugonga mwamba kwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africa ambao walikuwa wakimuhitaji kama mbadala wa kocha Romain Folz. Hapo ndipo palipokuwa na ugumu. Ili Yanga kumpata kocha Nasreddine Mohamed Nabi ni lazima wamwage pesa ya kutosha kwenda kuvunja mkataba wake pale Kaizer Chiefs. Nasreddine Nabi ambaye ana mkataba wa miaka 2 na Kaizer Chiefs alitakiwa kuvunja mkataba ili aweze kuitumikia klabu nyingine ambayo Dar es Salaam Young Africa walionyesha nia ya kuhitaji kumpata kocha huyo. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africa ulitishia kwenda kumsajili kocha mkuu wa Madagascar, kocha wa timu ya taifa ya Madagascar, ambaye dili hilo lilikufa punde tu mara baada ya kushindana kwenye makubaliano. Kocha alihitaji aje na benchi lake lote la ufundi, hali ambayo ilikuwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africa kukubali matakwa yake. Hivi sasa uongozi wa Dar es Salaam Young Africa umewageukia Singida Black Stars na kuongea na bosi
Wao mlezi wa timu hiyo Mwigulu Nchemba na kuhitaji kumrejesha katika mitaa ya Twiga na Jangwani aliyewahi kuwa kocha wao Miguel Gamondi, Master Gamondi Tactician. Uongozi wa Yanga unaforce kadri iwezekanavyo ili Miguel Gamondi aichukue timu haraka iwezekanavyo kuelekea mchezo wa marudiano ambao utapigwa katika dimba la Amaan Complex katika mchezo wa klabu bingwa kwenda kufuzu katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africa unaforce kwa kadri uwezavyo kuona kumrudisha kocha Gamondi. Gamondi ambaye alikuwa na mafanikio yasiyokuwa na kifani katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, hata zile goli 5-1 ambapo waliifunga wekundu wa Msimbazi Simba. Msimamizi katika benchi la ufundi alikuwa ni kocha Miguel Gamondi. Uongozi wa Yanga unasahau yote yaliyotokea kati yao na kocha Miguel Gamondi, tuhuma za rushwa kutoka upande wa pili zilizosababisha kuachana na kocha huyo, yote watafunika na kuanza upya. Hivyo subiri hivi punde taarifa zitatoka katika mitaa ya Twiga na Jangwani kuona ni kocha yupi ambaye atakabidhiwa mikoba ya kumrithi aliyekuwa kocha wao Romain Folz ambaye amefurushwa virago mara baada ya kukubali kibano cha bao 1-0 ugenini katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Choke kunifuatilia katika chaneli hii kwa habari nyingi zaidi na za kusisimua.